Hujambo mara tena, nilikuahidi na sasa nimerejea mara tena. Kwa majina vilevile nitarudia tu kwa sababu ya wale ambao labda ndio mara yao ya kwanza kufungua video yangu. Ninaitwa Douglas Radido, muuzaji bima katika kampuni ya Jubilee Life Insurance. Nauza haswa bima ya maisha. Na hii leo nilikuwa nimekuahidi kwamba nitaweza tu kuleta ufafanuzi ya neno bima, kisha kwa video itakayofuata tutazungumzia neno bima ya maisha na kisha baadaye tutapata kujua faida za bima ya maisha. Hii leo nataka tu nikupe moja kwa moja, tuende moja kwa moja niweze kukueleza maana ya neno bima. Je, bima ni nini? Ni swali ambalo kila mmoja labda kama umekuwa ukifuatilia sana posti zangu hapa Facebook ama vile vile kwenye WhatsApp na vile vile katika mitandao mingine ya kijamii, waweza kuwa unajiuliza sana sana bima ni nini? Bima kwa lugha ya Kimombo ni insurance. Kwa hivyo nimetaka tu niwajuze kwa lugha ya Kiswahili ambayo ni mojawapo ya lugha za kitaifa katika taifa letu la Kenya, ili pia nawe uweze tu kujua kuhusu bima. Kwa hivyo bima ni mfumo wa kulipa kiasi cha pesa. Ni mfumo wa kulipa kiasi cha pesa katika kampuni ya bima. Kwamba unapochagua bima, kampuni ya bima, unatoa ni mfumo wa kutoa pesa kiasi fulani kulipa katika kampuni hiyo ambayo inatoa huduma za bima, au ili lengo lako la kutoa pesa hizi ni ili kujiinua au kujilinda na madhara ya tukio lolote baya litakalotokea katika kitu ulichokatia bima. Kwa ufupi, maana ya neno bima ni kwamba ni mfumo wa kutoa kiasi fulani cha pesa, na unatoa pesa hili ukiwa na lengo fulani, na kwa hivyo lengo hilo vile vile unatoa kwamba iwapo kuna jambo litatukia, kampuni inayotoa huduma za bima itaweza kunilipa. Kwa hivyo ni mfumo wa kulipa kiasi cha pesa katika kampuni inayotoa huduma za bima ili kujiinua ama vile vile kujilinda na madhara ya tukio lolote baya litakalotokea katika kitu ulicho katia bima. Na maneno mawili nyeti ambayo unafaa uyaelewe vyema, kwamba lengo la kwanza, unatoa hizi pesa kwa kampuni inayotoa huduma za bima ili kwamba uweze kujiinua. Lengo kuu la kwanza ni kujiinua, na lengo la pili ni kujilinda. Kwa lugha ya Kimombo tunasema lengo la kwanza, you want to grow, na lengo la pili ni kwamba you are taking a risk security, unataka kujilinda. Kwa hivyo ukitolea kampuni fulani pesa, kiasi fulani cha pesa kwa sababu ya gari lako kwa mfano, unatoa ile mfano kwamba nijitolee pesa hizi ili niweze kujilinda kutokana na madhara yoyote yanayoweza kutokana na gari langu. Kwa hivyo bima ni mfumo. Ni mfumo wa kutoa pesa katika kampuni ya bima ili kujiinua au kujilinda na madhara ya tukio lolote baya litakalotokea katika maisha ama vile vile katika kitu kile ambacho unalipia bima. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya bima. Na katika video itakayofuata, kama vile vile una swali utaweza jiuliza, nitakujibu pale kwenye komenti. Na katika video yetu itakayofuata nitaweza kukueleza tu kuhusu maana ya neno bima ya maisha. Siku zote niite Douglas Radido, na iwapo unataka kuzungumza nami waweza piga simu kwa nambari ya simu 0719209839. Kwa heri kwa sasa hadi wakati ujao. Asante.